بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت رب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهمه. آمين آمين آمين. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Alkabaair. Kwa wale ambao huwa tunaweka alama zetu, leo wapi tunaondoka?
Katika ukurasa 104 وقال رسول الله صلى الله عليه wasallam sayakunu umarau fusqan.
Haya, tulikuwa tumo ndani ya mlango huu kwa kosa kubwa la 16, ghishul imami arraiyata wa dhulmuhu lahum. Tumeuanza na hatukubahatika kuumaliza. Kwa hiyo tunaendelea katika mlango huu kwenye hadithi inayosema waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sayakunu umarau fasaqatun jawaratun faman saddaqahum bikadhibihim wa a'anahum ala dhulmihim falaysa minni walastu minhu walan yarida alayya alhawda. Tumeiona nadhani. Haya, Mtume anaendelea kusema waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake, sayakunu umarau, watakuja kuwepo viongozi siku za mbele kidogo hapo. Anasema Mtume sayakunu, watakuja kuwepo umarau, viongozi, lakini sifa zao hao viongozi fasaqatun, waovu. Kiongozi mzima lakini atakuwa yeye mwenyewe ni muovu. Unaweza ukasikia yeye ndo analeta unga katika nchi, ni kiongozi. Lakini unaweza ukasikia yeye ana hoteli, lakini katika hoteli yake kuna mesi za wale wanaume kwa wanaume wanaenda kufanya machafu, lakini ni kiongozi. Anasema Mtume watakuwepo hao, sayakunu umarau, watakuja kukuwepo viongozi fasaqatun, waovu, lakini vile vile jawaratun, madhalim, katika nafasi walizopewa wanawadhulumu watu. Sawa eh? Ni kiongozi lakini ile nafasi alionayo ndo anapata mwanya wa kuwadhulumu watu. Naweza kuzungumza jambo akawadanganya wale wanaomsimamia juu yake ili ajipatie chochote. Watakuwepo hawa, anasema. Sawa eh? Sasa Mtume akasema hivi, faman saddaqahum, basi yule ambaye atakayewaamini wao au viongozi wao, bikadhibihim, katika uongo wao wanaozungumza. Ni kiongozi lakini nani mtu ana kwa leo inatumika lugha chawa, chawa wake, tumefahamu, wapambe wake, tumefahamu, anawaamini katika yale ya uongo anayoyazungumza hawa viongozi. Kiongozi ni muongo, anajulikana kabisa, ni mjanja na zuga zuga watu hivi, halafu yeye anamshabikia. Tumefahamu. Sasa Mtume anamzungumza faman saddaqahum, basi yule ambaye atakayewaamini wao, bikadhibihim, katika uongo wao, wa aanahum, na akawasaidia wao, ala dhulmihim, kwenye dhulma yao. Sawa eh? Wanadhulumu, alafu yeye kuna msaada wake unapatikana, labda kuwapigia kampeni, si anaweza kutokea hivyo. Ehe. Wa aanahum, na akawasaidia wao, ala dhulmihim, kwenye dhulma yao. Sawa eh? Sikiliza Mtume anachosema, anayesema falaisa minni, huyo mtu si katika mimi, katika wanachama wangu mimi Mtume, huyo hayumo. Falaisa minni, si katika mimi, walastu minhu, Na wala mimi si katika yeye, siko pamoja naye. Sawa mashekhe, ukiona kiongozi ana tabia ya dhulma, halafu wewe unamsaidia katika ile dhulma kwa namna moja ama nyingine, yoyote unayojua wewe, lakini msaada wako unapatikana kwenye ile. Mtume anasema wewe si katika yeye, na wala yeye si katika wewe. Yani wewe hakuhesabu ni katika watu wake, na wala wewe usije ukajihesabu ni mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka hiyo hadithi? Hey. Haya, kwa falaisa minni, si katika mimi huyo mtu, walastu, na sikuwa mimi, minhu, katika yeye. Lakini jengine, wala yarida, ndiyo na wala hatachota alayya, kwangu mimi, alhaudha, katika hodhi, yani kuchota maji siku ya Kiyama. Si Mtume atakuwa anawapa watu maji katika hodhi lake, huyu hayumo katika watakaochota katika hodhi la Mtume akanywa maji. Hiyo kauthara unaisikia, huyu hayumo. Sasa ikiwa hakupata hiyo, maana yake ni mtu wa wapi sasa? Maana ili uingie peponi lazima upitie kwenye hodhi la Mtume unywishwe hayo maji. Sawa mashekhe, eh? Kwa anasema walan yarida, na wala hatochota alayya, kwangu mimi, alhaudha, katika hodhi. Imeeleka hiyo hadithi eh? Haya, kwa hiyo hiyo ndo hadithi inayozungumza kwamba watakuwepo viongozi waovu madhalim, atakayewaamini wao katika uongo wao na akawasaidia wao katika dhulma yao, huyo si katika mimi na wala mimi si katika yeye, na wala hatachota katika hodhi langu. Sawa eh? Tayib. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine, sinfani, watu sampuli mbili. Sinfani, watu sampuli mbili, min ummati, katika umma wangu, lan tanalahum shafaati, hawataupata wao uombezi wangu. Kuna watu sampuli mbili au hawatoenda pata uombezi wa Mtume. Tunaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataombea watu, si ndio? Ndio eh? Basi kuna watu sampuli mbili wao wasijiingize katika hiyo shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo maneno anayasema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sinfani, watu sampuli mbili, min ummati, katika umma wangu, lan tanalahum, hautawapata wao, shafaati, uombezi wangu. Na nani wa kwanza? Sultanun, kiongozi au mtawala, dhalumun, mwenye kudhulumu. Ikiwa ni mtu anaongoza taasisi, anaongoza nchi, anaongoza wizara, anaongoza shehia, lakini kiufupi katika ile nafasi aliyonayo anadhulumu, huyo hatopata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeliona hilo? Aha. Wa kwanza sultanun dhalumun, mtawala mwenye kudhulumu. Ghashushun, mdanganyifu, anayewadanganya wale anaowaongoza kwa maneno yote yale anayojua yeye kuyatengeneza mpaka watu wakaamini, lakini yeye anajua kwamba haya ni ya uongo. Huyu naye Allah, Mtume swalla sallama hatompatia shafaa yake. Tumeiona hiyo eh? Sinfani, watu sampuli mbili, min ummati, katika umma wangu, lan tanalahum, haitawapata wao shafaati, uombezi wangu. Sultanun dhalumun, mtawala mwenye kudhulumu. Ghashushun, mdanganyifu, anawadanganya raia zake, huyo wa kwanza. Na mtu wa pili, waghalun, na mwenye kufanya khiana fi dini, katika dini. Ni shekhe kaaminiwa, kapewa amana, lakini yeye katika ile nafasi aliyonayo anawafanyia watu khiana. Zikija sadaka huko, bwana, msaada huu wafikie mayatima, mara na yeye anajitia katika orodha ya mayatima, au anaandika watu wake ambao si mayatima, anaandika. Ni khiana ile katika dini, sawa. Kapewa nyadhifa fulani ya nafasi ya dini, halafu katika ile nafasi alionayo anawahadaa watu, sawa eh? Ndio waghalun, na mwenye kufanya khiana fi dini, katika dini. Yashhadu alaihim, anawashuhudishia wao kwamba yeye ni mtu wa kheri, sawa eh?
Wale anaoongoza anawashuhudishia kwamba yeye ni mtu wa kheri, hana shida. Wayatabarra'u minhum, na anajitakasa na wao, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba yeye ni mtu wa khiana. Lakini anapokuja mbele yetu, jamani, kuna sadaka hizi zimekuja nini, inatakiwa waje wachukue watu, lakini ashaficha. Tumefahamu? Kama zama hizo zama za Mtume kwenye mambo ya jihad, watu wanapigana vita, zile ghanima anabania. Mfano yeye kakuta pochi pale kubwa lina hela nyingi, anaficha, au madhahabu anaficha. Ndio ile kufanya khiana, eh? Inatakiwa vitu vya umma wafikishie watu wenyewe kwa ujumla, wao unajibania, unajichukulia. Halafu unawashuhudishia watu kwamba we ni mtu mzuri, huna shida ya aina yoyote katika lile, lakini muongo na huyu sawa, eh? Waghalun, na mwenye kufanya khiana fi dini, katika dini. Yashhadu alaihim, anawashuhudishia wao. Wayatabarra'u minhum, na anajitakasa nao. Nadhani mmenielewa, eh? Haya. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake katika hadithi nyingine, ashaddu nnasi, aliyewazidi zaidi watu, adhaban, adhabu, yauma alqiyamati, hiyo siku ya Kiyama, imamun, ni kiongozi, lakini jairun, mwenye kudhulumu. Kama adhabu siku ya Kiyama watu watakuwa wanapata kwa aina, basi aliyewazidi zaidi watu mle motoni kwa adhabu itakuwa ni yule ambaye alipewa nafasi ya uongozi, lakini kwa ile nafasi yake akawa anaonea, anadhulumu watu, haki zao hawafikishii, au haki zao anawadanganya kwa kuambia sijui kuna hili na hili ili watu waamini, anachukua yeye. Lakini ala kulli hali ni mtu ambaye anadhulumu kwa njia yoyote ile kwenye ile nafasi alionayo. Ashaddu nnasi, aliyewazidi zaidi watu, adhaban, kwa adhabu, yauma alqiyamati, hiyo siku ya Kiyama, imamun, ni kiongozi, jairun, mwenye kudhulumu. Tena wewe utaijua dhulma yote itakayofanyika na kiongozi wa aina yoyote utakayemkadiria wewe muweke hapo tayari, lakini ujue kiongozi anayedhulumu watu ndo atakayewazidi zaidi watu kwa adhabu, sababu unapopewa ule uongozi maana yake umeaminika kwa asilimia kubwa hapo. Ukwambia watu chukua nafasi hii utuongoze, maana yake wamekuamini kwa asilimia kubwa. Sasa wewe unawageuka wale wale, huoni ni khiana inakuwa kubwa sana hiyo? Maana tu kukupa dhamana, bwana wewe tunakupa hii nafasi, wewe mbunge wetu, wewe mwakilishi wetu, ni kukuamini huko manake tena kwa asilimia kubwa, halafu wewe unakuja kuwageuka. Lazima na wewe adhabu yako iwe kubwa, kwa sababu utakuwa umegeuka wengi pale. Sawa mashekhe? Ashaddu nnasi, aliyewazidi zaidi watu, adhaban, kwa adhabu, yauma alqiyamati, hiyo siku ya Kiyama, imamun, ni kiongozi, jairun, mwenye kudhulumu. Hiyo nadhani tumeelewa, eh? Aya. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ayuha nnasu, enyi watu nyi, na sisi tuliomo si mbuzi, si ndo watu wenyewe tunaitwa. Ayuha nnasu, enyi watu nyi, murru bil ma'rufi, amrisheni wema, wanhau anil munkari, na katazeni mabaya, qabla an tad'u Allah, kabla hamjamuomba Allah, fala yastajiba lakum, kisha naye asikuitikieni dua zenu. Wa qabla an tastaghfiru Allah, na kabla hamjamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, fala yaghfira lakum, kisha naye asikusameheni. Innal ahbara, Mtume anasema hakika ya wasomi, minal yahudi, katika Mayahudi, waruhbana, na watawa, minan nasara, katika Wakristo, lamma taraku, wakati walipoacha, al-amra bil ma'rufi, kuamrisha mema, wanahya anil munkari, na kukataza mabaya, la'anahumullahu, aliwalaani Mwenyezi Mungu, ala lisani anbiyaihim, kupitia ndimi za manabii wao, thumma ammahum, kisha likawaenea wao, Bilbalai, balaa. Sawa eh? Hii hadithi mantiki yake ni hivi kwamba itakapoonekana kunafanyika dhulma katika mji au katika mahali popote pale, hata iwe nchi, na anayefanya dhulma awe mtu wa aina yoyote, jukumu la wale wanaoona ile dhulma inafanyika wamkataze yule. Sawa mashekhe? Maana kama hatukumkataza kwa sababu labda ni kiongozi wetu tunamuogopa, basi Mungu anaweza kutuletea balaa likatukumba sote. Sawa mashekhe? Kwa hii hadithi kwanza wafahamu wale wanaoamrishwa mema na wanaokatazwa mabaya wasije wakazingatia nafasi zao. Tupo mashekhe? Hili ni jambo lazima lifanyike. Ikiwa wewe ni kiongozi wa aina yoyote, una haki ya wewe kuamrishwa mema pale utapokuwa hufanyi mema, na una haki ya wewe kukatazwa pale ambapo wewe unafanya baya, kwa sababu itakapokuwa watu hawaamrishani mema na hawakatazani mabaya, litakuja kuwakumba balaa wote kwa ujumla, kwanza huyo kiongozi na wale anaoongoza. Sawa mashekhe? Ndio hii hadithi mantiki yake. Kwa hiyo ukiwa kiongozi usije ukanuna unapoambiwa hapa unakosea. Ndio tulivyoambiwa murru bil ma'rufi wanhau anil munkar, amrisheni mema na katazeni mabaya. Tena anoamrishwa mema yoyote na anokatazwa baya awe yoyo. Isiyekuwa anoamrishwa mema watu wa kawaida tu wenye nyadhifa hawaamrishwi, itakuwa sivyo hivyo. Sababu kukosea na kosea yoyote kama ni binadamu, si ndio? Ndio, kullu binadam khata, mwanadamu yote ni mkoseaji. Akishakuwa ni mtu tu lazima naye tunamuingiza kwenye makosa. Na kukosea kwa mwanadamu ndo ukamilifu wa Mungu. Sababu ikiwa wewe hukosei, sasa ushakuwa ni Mungu. Ikutaka wewe usikosee, huo ndo uungu huo. Sasa unapokosea wewe ndo kuonyesha kwamba Mungu ndo kakamilika. Sasa unapotaka wewe usikosee ndo ushachukua sifa ya Mungu, na hilo haliwezekani. Tushafahamu mashekhe? Kwa hiyo wa fil hadithi, na katika hadithi ya Mtume iko inayosema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ayuha nnasu, enyi watu, murru bil ma'rufi, amrisheni mema, wanhau anil munkari, na katazeni mabaya, qabla an tad'u Allaha, kabla hamjamuomba Allah, fala yastajiba lakum, kisha naye asikuitikieni. Na hapo tunapata kitu. Kwa hiyo inapokuwa watu hawaamrishani mema na hawakatazani mabaya, ni ishara kwamba tukiomba dua zetu zisikubaliwe. Tushafahamu sheikh? Pale linafanyika jambo baya halafu watu hawalisemei wakalikataza, basi hata tukiomba dua zetu tutakuwa haziitikiwi. Ndio natija anayosema hapa, fala yastajiba lakum, kisha naye asikuitikieni. Yani Mungu naye asije akakuitikieni dua zenu ikiwa hamkuamrishana. Wa kabla an tastaghfiru llaha, na kabla hamjamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, fala yaghfira lakum, kisha naye asikusameheni. Tumefahamu? Tutakuja baki sasa astaghfirullah astaghfirullah, alafu ngasema sasa sisikii tena hiyo, mimi naleta bakora yangu tu. Tupo mashekhe? Kwa hiyo linapofanyika baya ni wajibu wetu kukatazana, na tukiona watu wanazembea katika kheri tuwaamrishe, tuwakumbushe. Ikatajwa sababu, anasema innal ahbara, ndio kama taalili hiyo, hakika ya wasomi minal yahudi, katika mayahudi, waruhbana, na watawa, minan nasara, katika Wakristo. Watawa ni watu ambao wajifungia katika makanisa kwa ajili ya ibada wale. Sasa anasema innal ahbara, hakika ya wasomi, minal yahudi, katika mayahudi, waruhbana, na hakika ya watawa, minan nasara, katika Wakristo, lamma taraku, wakati walipoacha, al-amra bil ma'rufi, kuamrisha mema, wanahya anil munkar, na kukataza mabaya, la'anahumullahu, aliwalaani Mwenyezi Mungu, ala lisani, kupitia ndimi, ambiyaihim, za manabii wao, thumma ammahum, kisha baadaye likawaenea wao, bilbalai, balaa, majanga yakawa yanawafika tena. Sawa mashekhe? Kwa hiyo tukatazane mabaya tutapokuwa tunaona watu wanakosea, hata kama ni kiongozi, na huyo kiongozi atambue kwamba ni wajibu wa watu kumkosoa yeye pale atakapokuwa anakosea. Sawa eh? Tayib.
Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina, katika jambo letu, hadha, hili, ma, jambo ambalo, laisa minhu, halimo ndani yake, fahuwa raddun, basi hilo ni lenye kurejezwa. Mtu kazusha jambo akalileta tulitekeleze au tulifanye ndani ya dini, lakini tupolitazama lile jambo halimo ndani ya dini, basi hilo jambo litarejezwa, yani litakataliwa, hata kama kasema kiongozi. Tumefahamu. Kwa mfano hapa tuje tuambiwe sasa nchi ya Zanzibar imeruhusu watu wanaume kwa wanaume kuoana, mathalan ya maneno, Mungu aepushe mbali, tunatoa mfano ili tuelewe hii hadithi tu. Sasa alolisema lile ni kiongozi wa nchi mathalan, au watu wote wenye nafasi kubwa huko wakasema. Sasa sisi tunapoambiwa ile tulitazame, je, hili limo linafaa kufanywa? Kama halipo, hata kama kasema yeye, anasema a fa huwa raddu. Tumefahamu mashekhe? Kwa unololetewa wewe, hata kama kwambia kiongozi wako lipime. Mfano tena utajua mwenyewe wa kutumia. Mshafahamu? Kakwambia fanya hivi, wewe litazame hili kweli limo, sionei hapa. Kama naonea fa huwa raddu. Tunaenda sawa sawa nadhani. Haya, waqala aidan, na amesema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman ahdatha, na mwenye kudhulumu, hadathan, dhulma. Hiyo hadatha hapo sio kuzusha eh? Kwenye Fathul Bari kaisherehesha, anasema hadatha hapa maana yake dhalama. Kwa hiyo ndio ni tafsiri hivyo, man ahdatha, mwenye kudhulumu, hadathan, dhulma yoyote ile, au awa, au akamkimbilia muhdithan, mwenye kudhulumu, kamkimbilia katika kumsaidia na kushauriana naye mtu ambaye anadhulumu. Sawa mashekhe, anasema Mtume, fa alaihi, basi ni juu lake huyo mtu, la'natullahi, laana za Mwenyezi Mungu, wal malaikati, na laana za malaika, wannasi ajmaina, na watu wote. Tena la yaqbalu Allahu, hatokubali Mwenyezi Mungu, minhu, kwa mtu huyo, sarfan, faradhi, wala adlan, wala sunna. Tumeiona hadithi eh? Mtu yoyote atakayedhulumu, man ahdatha hadathan. Hadithi hii sio maana yake mwenye kuzusha uzushi. Kwenye Fathul Bari kaisherehesha hii, anasema man ahdatha ay man dhalama. Sawa mashekhe? Kwa man ahdatha, na mwenye kudhulumu, ndio itafsiri hivyo, hadathan, dhulma yoyote, au awa, au atakayemkimbilia muhdithan, mwenye kudhulumu, akamkimbilia maana yake kwa kumsaidia katika ile dhulma, sawa eh? Fa alaihi, basi ni juu lake huyo mtu, laanatullahi, laana za Mwenyezi Mungu zitamstahikia, wal malaikati, na laana za malaika zitamthibitikia, wannasi ajmaina, na watu wote watathibitikiwa kumlaani mtu huyo, sawa eh? Tena Mtume akasema la yaqbalu Llahu, hatokubali Mwenyezi Mungu, minhu, kwa mtu huyo, sarfan, faradhi, wala adlan, wala sunna. Sawa eh? Hiyo ndo tafsiri walio tafsiri wengi, ingawa wako wanaosema sarfan maana yake toba, wala adlan wala fidia, imetafsiriwa hivyo, lakini jumhur wengi wametafsiri sarfan ni faradhi, wala adlan wala sunna. Sawa eh? Lakini ukimsikia mtu anasema sarfan toba, wala adlan wala fidia, si tatizo, iko imetafsiriwa hivyo kwamba Mwenyezi Mungu hatoikubali toba ya mtu huyo na wala hatokubali fidia atakayoamua kuitoa siku ya Kiyama ili aachiwe. Hakuna hicho kitu, sawa eh? Lakini tafsiri mashhur, wa man ahdatha, na mwenye kudhulumu, hadathan, dhulma yoyote, au awa muhdithan, au atakayemkimbilia mwenye kudhulumu. Kukimbilia juu hapa maana yake akaenda akamsaidia katika ile dhulma yake. Fa alaihi la'natullah, ni juu lake laana ya Mwenyezi Mungu, walmalaikati, na laana za malaika, wannasi ajmaina, na watu wote. La yaqbalu Llahu, hatokubali Mwenyezi Mungu, minhu, kwa mtu huyo, sarfan, faradhi, wala adlan wala sunna.
Nadhani tumefahamiana na hiyo eh? Kwa hiyo usije ukashirikiana na watu wanaodhulumu, na wala wewe usije ukatenda dhulma. Ukija ukishiriki kwenye dhulma, unapata laana za Mungu, utapata laana za malaika, na pia watu pia wanayo haki ya kusema laanatullahi, sababu umeshiriki katika nini? Dhulma. Sema tusilaaniane tu, sawa eh? Tayib, lakini vile vile ibada zako za faradhi na sunna Mwenyezi Mungu hana haja nazo. Tupo vizuri mashehe? Kwa hiyo tuogope dhulma kwa namna moja ama nyingine. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja pia, man la yarham, yule ambaye hahurumii, la yurhamu, naye hatohurumiwa. Ikiwa baba ndani ya familia, ikiwa sheha wa shehia, ikiwa mkuu wa wilaya, katika nafasi aliyopewa hana huruma na wale anaoongoza, basi naye Allah naye hatomhurumia. Lazima kama kiongozi awe na nini? Na huruma na anaoongoza, situmie mabavu tu. Sawa mashekhe? Man la yarham, yule ambaye hahurumii wale anaowaongoza, la yurhamu, naye hatohurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa mashekhe? Halafu nyingine inasema la yarhamullahu, hatomhurumia Mwenyezi Mungu man la yarhamu nnasa, yule ambaye hawahurumii watu. Ni sawa na ile la yarhamullahu, hatomhurumia Mwenyezi Mungu man la yarhamu nnasa, yule ambaye hawahurumii watu. Kwa ikiwa wewe ni kiongozi, maana yake wewe unakumbuka wale unaongoza uwe na huruma nao. Watu wakiwa nasikitika sana, kwanza jitathmini, inawezekana kweli kuna mambo yanafanyika huko unaonea. Sawa eh? Pembe watu wanalia njaa tu hapa eh. La yarhamullahu hamhurumii Mwenyezi Mungu man la yarhamu nnasa, yule ambaye hawahurumii nani? Hawahurumii watu. Nadhani tushafahamu eh? Haya bwana. Waqala sallallahu alayhi wasallama, tunaenda mashekhe, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake, alimamu aladilu, ndiyo kiongozi mwadilifu. Kwa kiongozi anajitahidi kwenye uongozi wake, anatenda uadilifu, basi yudhilluhu Allahu, atamfinika Mwenyezi Mungu fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli, illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu. Tumeiona hiyo hadithi eh? Na alipokuwa akiwazungumza watu saba ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu, mtu wa kwanza ndo alimtaja huyu kiongozi mwadilifu. Kwa kama hatakuwa ni mwadilifu, katenda haki vizuri, kajitahidi alivyojitahidia, na Mungu akaona kweli huyu yuko kwenye haki, basi bishara huyu ataenda kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu. Lakini kinyume chake ndio somo litakuwa, atakayekuwa anawaonea watu ndo ataingia katika yote tuliyosema. Sawa eh? Al-imamu al-adilu, kiongozi muadilifu, yudhilluhu Allahu, atamfinika Mwenyezi Mungu fi dhillihi, katika kivuli chake, illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo kiufupi ni uadilifu unatakikana katika nafasi. Ukishakuwa unatenda haki, basi bishara hiyo utaenda pata kivuli cha Mwenyezi Mungu. Waqala, na amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, almuqsituna, watu waadilifu, ala manabira, watakuwa katika mimbari, min nurin, za nuru. Almuqsituna, watu waadilifu, ala manabira, watakuwa katika mimbar, lakini min nurin, za nuru. Alladhina, ndo anawataja, ni wale ambao yaadiluna, wanatenda uadilifu, fi hukmihim, katika hukumu zao wanazozitoa, wa ahlihim, na katika watu wao, familia hizo wa mawullu, na katika sehemu ambayo wao wametawalishwa. Sawa eh? Ile nafasi aliyopewa pale, kama mbunge, kama mwakilishi, kama shehe, kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nafasi kiufupi aliyopewa ile, akawa anatenda pale uadilifu, huyo Ndo atakuwa katika mimbar za nuru huko siku ya Kiyama. Almuqsituna, watu waadilifu, ala manabira, watakuwa katika mimbar min nurin, za nuru. Alladhina, ni wale ambao yaadiluna, wanatenda uadilifu, fi hukmihim, katika hukumu zao, hawaonei mtu, wa ahlihim, na katika watu wao wa familia, wa mawullu, na pale ambapo wao wametawalishwa pia wanatenda haki na uadilifu katika nafasi walizo nazo. Sawa eh? Bishara hiyo wataenda kuwa katika hayo mamimbari ya nuru, lakini uadilifu ndo unaotakiwa, sio dhulma eh? Haya, nadhani tunafahamu mashekh, hadithi ziko wazi, hazihitaji hata maelezo ya ziada. Walamma ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wakati alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadhan, Muadh sahaba wake huyo, radhiyallahu anhu, Allah amridhie, ila al-Yaman, kwenda mji wa Yemen. Sawa eh? Walamma ba'atha, na wakati alipomtuma Rasulullah Mtume sallallahu alaihi wasallam Muadhan, alipomtuma Muadh radhiyallahu anhu, Mungu amridhie, ila al-Yaman, kwenda katika mji wa Yemen. Qala, Mtume alisema kumwagiza huyu Muadh alimwambia iyyaka wa karaima amwalihim wattaqi da'watal madhlumi fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun. Sawa eh? Iyyaka ndiyo tahadhari tena tahadhari, wa karaima amwalihim, na mali zao nzuri nzuri. Maana kiongozi anapopelekwa katika eneo si hasha kuja kujikatia pande akasema eneo hili piga fensi, litakuwa lina mradi fulani hili. Tushafahamu, kwa sababu lile eneo lishakuwa kwake ni zuri. Sasa anaambiwa Muadh, tahadhari tahadhari na mali zao nzuri, usiende ukababaishwa na mali zao huko, ukaenda ukaanza kuwadhulumu kwamba wewe nimekupeleka huko ni kiongozi. Kwa inaonekana hii ndiyo ilivyo, si ushafahamu hivyo? Mtu anapopewa nafasi mara anaweza kwenda kujichagulia eneo mara moja, au kitu kizuri akasema hiki kitakuwa changu, au wake wa watu akasema mbona huyu mke mzuri sana kaolewa na huyu, akafanya figisu yule akamchukua yeye. Kifupi, chochote kizuri cha watu, tahadhari unapokuwa kiongozi, usiokababaishwa. Hey, hatari hiyo hadithi naona iwa wazi masikioni na machoni. Iyaka, tumefahamu, tahadhari wa karaima amwalihim, na mali zao nzuri nzuri. Wattaqi, na iogope we Muadh, da'wata almadhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Maana unaweza ukachukua kama kiongozi na watu wakakaa kimya hivi, lakini wako wanasema ya Rabbi tunaonewa. Fatha ikapigwa, al-Fatiha liajli man dhalamana. Fatha hii inshallah kwa yule aliyetudhulumu, wewe ukaidharau ile. Tumefahamu mashekhe, lakini Mtume anamwambia Muadh, iogope dua ya nani? Ya mwenye kudhulumiwa. Wattaqi, na iogope da'wata almadhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa nini? Sababu ikaja, fa innaha, kwani hakika hiyo dua hiyo, laisa bainaha, hakuna baina ya hiyo dua, wa baina Allahi, na baina ya Mwenyezi Mungu, hijabun, pazia linalofanya ile dua isiende. Hiyo ikikumutwa tu inaenda zake. Tushafahamu mashekhe? Ehe, kwa hiyo hii mtu atahadhari na kuja kubabaishwa na mali za watu, na hasa unapokuwa kiongozi. Sawa mashekhe? Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameisimulia al-Imamu al-Bukhari. Nadhani iko wazi hiyo, maelezo haihitaji ziada. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume rahma na amani ziwe juu lake katika hadithi nyingine, thalathatun, watu sampuli tatu, la yukallimuhumullahu, hatowazungumzisha Mwenyezi Mungu, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Mungu hatozungumza nao kabisa kwa huruma na wala kuwasikiliza kujitetea kwao. Thalathatun, watu sampuli tatu, la yukallimuhumullahu, hatowazungumzisha Mwenyezi Mungu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Fadhakara, akataja, minhum, miongoni mwao katika hao watu watatu, almaliku lkadhab, kiongozi au mtawala muongo. Almaliku Kiongozi alkadhabu, muongo mno. Sawa eh? Huyu hatoingizwa yani Allah hatoenda kuzungumza naye kwa jicho la huruma akamsikiliza katika kujitetea kwake. Tupo mashekhe? Kwa kiufupi hili somo zito mimi nasema, sababu kila unapojiona wewe ni kiongozi wa mahali ukiwa na sifa hizi zinazotajwa, manake ni hilo ni kweli. Usiseme ndo kweli, subiri ufe. Sababu kuna baadhi ya mambo wewe huamini mpaka likufike lile jambo. Sasa wewe kama unaona hizi story kama anavyosema ile rasta, basi chukulia hiyo hizi ni story. Lakini kuna siku utapoingia kwenye mikono huko ndio utakuja kujua kwamba ile ni story ama ni uhalisia lipo hilo jambo. Sawa mashekhe, thalathatun, watu sampuli tatu, la yukallimuhumullahu, hatowazungumzisha Mwenyezi Mungu yaumal qiyamati, hiyo siku ya kiyama itakapofika. Fadhakara, akataja minhum, katika hao watu, almaliku, mmoja aliyomtaja ni kiongozi, alkadhabu, muongo, anayesema uongo. Waqala, na amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, innakum, hakika yenu nyinyi Waislamu nyinyi, kila nkikutazameni, satahrisuna, mtakuja kuwa na pupa nyinyi, ala alimarati, la uongozi. Si muda mrefu hapo mtakuja kuwa na pupa nyinyi la uongozi, kila mmoja atang'ang'ania nafasi. Hatuyaoni? Subiri kesho kutwa. Mimi nakwambia mwenyewe naweza kuja kukuta najaza fomu ya uwakilishi au ya ubunge hapa. Sawa eh? Innakum, Mtume anasema hakika yenu nyinyi, satahrisuna, mtakuja kuwa na pupa ala alimarati, la uongozi, lakini mtambue, wasatakunu, itakuja kuwa nadamatan, ni majuto, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Tang'ang'ania upate, lakini wallahi siku ya kiyama utakuja kujutia, kwa nini ulikuwa wewe ni kiongozi, uliupata ule ubunge, kwa nini uliupata ule uwakilishi, kwa nini uliupata sijui uwaziri, sijui kwa nini uliupata ukuu wa mkoa, kwa nini uliupata uwilaya, si mkuu wa wilaya, kwa nini uliupata urais. Watu watakuja kujuta hizi nafasi unazing'ang'ania. Mtu anasema wallahi mtakuja kujutia hizi siku ya kiyama. Kwa ukisikia hiyo maana yake una tahadhari, sawa eh? Innakum, hakika yenu nyinyi, satahrisuna, mtakuja kuwa na pupa kubwa, ala limarati, la uongozi, wasatakunu, na itakuja kuwa nadamatan, ni majuto, yauma alqiyamati, siku ya kiyama itakapofika. Na hiyo rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameisimulia alimamu al-Bukhari. Tunafahamiana nadhani eh? Wa fihi aidan, na ndani yake vile vile, kwa hiyo Bukhari yani kuna hadithi nyingine, wa fihi, na ndani yake aidan vile vile kuna hadithi inayosema wa inna, na hakika sisi, Mtume anasema wallahi, namuapa Mwenyezi Mungu, la nuwalli, hatumtawalishi hadha al-amala, katika jukumu hili lile uongozi, ahadan, mtu yoyote, saalahu, aliyeomba ule uongozi. Ukiona mtu anasema jamani nipeni, huyo hafai. Yule anayekuja yeye, afadhali watu wao wampendekeze. Sasa ukija wewe unasema jamani mie, jamani mie, kwa kigezo hichi mtu anasema huyo hatumtawalishi, hafai huyo. Simshafahamu kanuni hiyo na kumjua kiongozi dhalim na kiongozi mwadilifu. Kiongozi dhalim ni yule anayeng'ang'ania ile nafasi apewe yeye. Anasema wa inna, na hakika sisi, wallahi, Mtume anapa na muapa Mwenyezi Mungu, la nuwalli, hatumtawalishi hadha al-amala, jukumu hili lila uongozi, ahadan, mtu yoyote, saalahu, aliyeomba huo uongozi, au ahadan, au mtu yoyote, harisa alaihi, aliyekuwa na pupa na huo uongozi, lazima apate. Huyu hafai, hafai huyo, sio kampa. Gani? Mtu mwenye pupa ya uongozi anang'ang'ania awe yeye, hata kama ana sifa. Mtume anasema wallahi la nuwalli, hatumtawalishi huyo, hadha al-amala, jukumu hili la uongozi hafai huyo. Tupo mashekhe tunasoma hadithi, mtu anasema natia langu hadithi hichi Kiarabu, mimi nasema Kiswahili tu, hapana ziada hapo.
Wa inna, na hakika sisi, wallahi twamuapa Mwenyezi Mungu, la nuwalli, hatumtawalishi, hadha al-amala, jukumu hili, ahadan, mtu yoyote, saalahu, atakayeomba uongozi, au ahadan, au mtu yoyote, harisu alaihi, atakayekuwa na pupa na uongozi, kwamba lazima apate, huyo hatumpi, hafai. Imeeleweka hiyo hadithi eh? Nayo pia kaisimulia Bukhari anatuambia haya. Waqala rasul yako wal umru, na umri huu unaoona ulionao, kayaumin, ni kama siku tu huu. Si ushapata miaka 20 40 unatumia hii kwa Mungu ni kama siku moja tu unakoenda. Sawa eh? Wal umru, na umri huu hata uistarehe unavyostarehe, kayaumin, itakuwa ni kama siku tu. Sasa nasaha zangu, fabadir, likimbilie haraka, shamsa, jua lako. Maana yake kimbilia sana uhai wako, sababu kuzama kwa jua na kutua kwa jua ndo siku zako za uhai hizo. Kwa anachokusudia yeye, fabadir, kimbilia shamsaka, jua lako, yani wahi siku zako za uhai hizi, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla jua halijazama la mwisho wa uhai wako. Ndio eh? Tafrahu, wafurahi wewe, hiyo bimalika eh? Au kwenu nyie bilmaliki, hakuna aloandika bilmaliki au bilmulki. Tafrahu, wafurahu bimalika, tuitafsiri hivyo hivyo, kwa mali zako ulizo nazo unafurahi kwa sababu una mali, akaunti hii imejaa na nini, ndio eh? Walkasbu, na chumo lenyewe ulilochumia, khabithun, ni baya. Inawezekana una hoteli, watu waenda kulala famasia, mabaa ndo umemiliki, baa zile pombe zinauzwa, ndo chumo lako linaingia. Kwa hiyo walkasbu, na chumo, khabithun, ni baya. Watamrahu, na unaringa, biamalika, kwa mipango yako mwenyewe uliojipangia. Tamrahu unaringa ile madoido yale, biamalika, kwa mipango yako uliyojipangia. Baada ya miaka 6 nitakuwa nishamaliza hoteli hii na pale nitakuwa nishafanya lile, huku unaringa, sawa eh? Wasairu, lakini mimi nakwambia na mwendo tunaokwenda, hathithun, ni haraka haraka. Wewe jipangie mipango, lakini mwendo huko tunaelekea akhira, tunakwenda haraka haraka huko. Sasa hivi mipango haijamaliza, utambua wewe siku zishaisha. Wasairu hathithun, na mwendo ni wa haraka. Tena nikwambie, inna dhulma, hakika ya dhulma unayoidhulumu, la yutraku, haitoachwa, minhu, katika dhulma hiyo, qadru unmulatin, ndiyo kiasi ya ncha ya kidole, unmula ni tumefahamu hivyo. Hata umedhulumu kiasi ya hiki haitoachwa, itaenda kuhukumiwa siku ya kiyama, utamlipa mtu haki yake. Inna dhulma, hakika ya dhulma, la yutraku, haitoachwa, minhu, katika hiyo dhulma, qadru unmulatin, kiasi ya ncha ya kidole. Fa idha raaita dhaliman, shehe anakwambia wewe sasa, utakapomuona mtu dhalim, qad sata, anashambulia, anavamia mahali, anachukua ile, anadhulumu, ndiyo eh? Fa idha raaita, utakapomuona dhaliman, mtu dhalim, qad sata, anashambulia au anavamia, sawa sawa, fanim, lala wewe, lahu, kwa ajili yake, wala usiwe na zogo, wewe lala, pumzika, usinyanyue hata mikono wewe, si anadhulumu. Fanim lahu, lala kwa ajili yake usingizi. Tumefahamu shekhe? Kwa nini shekhe anasema farubama, kwani huenda bata akalala huyo dhalim, fa akhadhat jambahu, akaushika ubavu wake, minal-laili, katika ule usiku, namlatun, dudu mchungu tu, katafunwa tu hivi na mbu au nani sisimizi, ikawa ndo sababu ya kuja kupata donda, akauza mpaka akafa. Mshafahamu? Mungu anaweza akakulipizia wewe ile haki yako kwa sisimizi. Wewe lala usingizi sasa ndio lolote, yeye mwache. Anaweza akawa amelala hivi na yeye siku moja kaja nge hivi akamnyukua, au sisimizi aliotoa yeye shekhe, mfano hapo, kikamtafuna, mara kikaja kipele, kipele kile kikamwasha, kajikuna, kikaja kidonda, mara kafika hospitali na bwana kensa. Mmefahamu shekhe? Kwa hiyo usibabaishwe wewe na watu wenye kudhulumu. Anakwambia fa idha raaita dhaliman, utakapomuona mtu dhalim, qad sata, amevamia, fanim, lala, lahu, kwa ajili yake. Farubama, kwani huenda, bata, akalala huyo dhalim, Fa akhadhat, akaushika jambahu, ubavu wake, min allaili, katika usiku, namlatun, sisimizi mmoja tu, ndiyo ai kwa maana quruhun, akapata donda fil jasadi, katika mwili likamhereza mpaka akafa. Sawa mashekhe, eh? Hizo ndio nasaha na mawaidha aliyoyatoa Alimamu Dhahabi katika mlango huu tuliokuwa tukiusoma, na hapo ndo tunaweka tutaondoka inshallah. Alkabiratu sabiatu ashara alkibru. Wallahu taala a'lam wa ahkam.